Lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba watoto wote ambao wamefikia umri wa kwenda shule lazima wapelekwe shule. Ada imeshalipwa na serikali, wazazi hawana mzigo tena wa kulipa ada. Kwa hiyo watoto wote wanatakiwa kupelekwa shuleni. Kuna wengine wakawa na visingizio kwamba uniform hawana, sare za shule hawana. Maelekezo ni kwamba mtoto afike shule awe na uniform au hiyo sare ya shule au hana sare ya shule, lazima aende shule. Kinachotakiwa ni mtoto mwenyewe tu afike aweze kuendelea kufundishwa. Lakini tunajua kwamba watoto wengine pamoja na kwamba wameruhusiwa kwenda shule, lakini mtoto hajisikii vizuri akiwa shuleni peke yake, hana uniform au kikundi cha watoto wachache hawana sare. Wanatamani na wao wawe na muonekano ule mzuri ambao watoto wote wanao. Nakumbuka mimi wakati naenda kuanza shule darasa la kwanza, kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nijisikie hamu ya kwenda shuleni ni sare. Kwa hiyo ile sare, ile wiki ile ambayo nakaribia kwenda shule, nilikuwa najaribu, narudisha, najiangalia, yani nasubiri hiyo siku ifike na mimi nivae ile sare niende shuleni. Kwa hiyo tunajua kwamba wale ambao hawajapata sare ndio wanaruhusiwa kwenda shule, lakini bado hawajisikii vizuri sana wanapokuwa hawana sare. Kwa hiyo niwashukuru sana Mr. Faida Brand ambao pia waliweza kuliona hilo na wamekuja na kampeni hii ya Mlinde Asome, ambapo wanakwenda kukusanya vifaa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia sasa wale wazazi au watoto ambao hawana uwezo wa kuweza kupata sare za shule. Wengine sio kwamba mzazi hataki tu, ila mazingira yamekuwa magumu kupita kiasi. Kuna watoto wengine wanaishi na bibi na babu. Bibi hana uwezo, kama tuna bibi mmoja hapa na babu mmoja yuko hapa. Watoto hawana uwezo wa kuwapatia sare. Wangetamani sana wajukuu zao wavae sare waweze kwenda shule, lakini hawana huo uwezo. Kwa hiyo sasa ni wakati kwetu sisi wale ambao kidogo tumejaliwa tuweze kunyoosha mkono na kuwagusa wengine.
Kwa majina naitwa Nela Daudi, nasomea shule ya msingi Bamba, niko darasa la saba. Ninashukuru kwa zawadi hii.
Kwa majina naitwa James Daudi, nasoma darasa la nne. Ndoto yangu nitakuwa mchungaji. Nashukuru kwa zawadi hii, madaftari, suruali, kalamu na sweta na mapenseli.
Kwa majina naitwa Rita Innocent, nasoma shule ya msingi Malangi, darasa la sita. Nashukuru kwa sweta, kalamu, penseli, sweta, sketi, socks.
Kwa majina naitwa Jacqueline Mtuka. Nashukuruni jamani, ndugu wapendwa, kwa upendo wenu mlioonyesha, kwa ushiriki wenu. Naomba Mungu awabariki, aendelee kuwaongezea. Ugumu nilibaki mwenyewe nyumbani, baba alifariki, kwa hiyo ilileta ugumu sana kwangu.
Mimi naitwa Elieza Nasoro Magisa Wawa wa mtaa wa Sawe, kata ya Maisaka, wilaya ya Babati mjini. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, la pili namshukuru Rais wetu Samia Hassan Suluhu, alafu mwingine pia namshukuru mkuu wetu wa wilaya ambayo amekumbuka hili tena kwa ajili ya changamoto kwa ajili ya sisi wazazi ambao hatuna uwezo. Moja, nimeshukuru kwa sababu leo mnafungua hii kampeni kwa ajili ya kujua kuwalinda watoto wasio na uwezo. Na tumeshukuru kwa kuwapa msaada mdogo, na muendelee, sio kwa hivyo tu. Serikali yetu iwajie watoto wenye shida mbalimbali na wazazi ambao tunao mambo magumu manyumbani. Kwa hiyo nakushukuru sana na washukuru pia waandishi wa habari kutolea taarifa hizi ili tuwe pamoja katika kila jambo linaloendelea.
Kwa majina naitwa Lucas Mondo Alfonsi, ni mkurugenzi wa Mr. Faida Brand ambayo tumeweza kuanzisha kampeni ya Mlinde Asome. Kampeni ya Mlinde Asome ni kampeni maksus ambayo inalenga kuhakikisha kwamba inakwenda kuigusa jamii, hususan wanafunzi ambao hawana uwezo wa kupata vifaa vya shule. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto iliyopo kwenye jamii, mimi nikisema kwa maana nina hii brand, lakini pia mimi ni afisa mtendaji wa kijiji. Kwa hiyo nadili na hawa watu moja kwa moja direct kule. Kwa hiyo baada ya kuona changamoto kule ambapo nafanya kazi na wananchi, nikaona kuna haja sasa ya kutumia kipawa ama talanta ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kuhakikisha kwamba tunaanzisha kampeni hii ambayo itakwenda kusaidia wanafunzi watakwenda shule, watasoma kwa furaha, kwa sababu tukisema mlinde asome ni kwamba kuna mwanafunzi ambaye hawezi kupata mahitaji yake. Kuna mwanafunzi ambaye hawezi kupata viatu, mwanafunzi ambaye hawezi kupata uniform. Kwa hiyo anasoma kwa shida na anasoma kwa mawazo. Lakini tukimpatia uniform na wadau mbalimbali wakajitokeza kutoa uniform kwa hawa wanafunzi, basi tutamuondolea stress, tutamuondolea yale mawazo. Mwanafunzi anasoma, anaona mwenzake amevaa vizuri, lakini yeye hajavaa vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja anakuwa hasomi vizuri na hawezi kutimiza ndoto yake. Sasa sisi tukaona sasa tumtimizie ndoto mwanafunzi huyu, lakini si mimi natimiza, bali ni wanajamii, wadau mbalimbali wanaopenda elimu. Tujitokeze kwa wingi kuweza kusupport kampeni hii ambayo inalenga kusaidia jamii yetu ya Kitanzania, jamii yetu ya Kiafrika. Na naamini kabisa yeyote ambaye atatoa, basi Mwenyezi Mungu atakwenda kumuongezea maradufu. Kampeni hii inalenga shule zote, lakini kwa sasa tutaanza na halmashauri yetu ya wilaya, licha ya kwamba leo katika uzinduzi tumeanza na halmashauri yetu ya mji, shule za halmashauri ya mji, lakini tutadili na halmashauri zote. Lakini changamoto nyingi tumeona ni halmashauri yetu ya wilaya ambapo pia kuna jamii za kifugaji. Na hata hii kampeni pia tumelenga tuanze na jamii za kifugaji kwa sababu kule kuna changamoto nyingi. Kama tunavyojua wilaya yetu ya Babati tuna jamii za kifugaji kama vile Mang'ati wapo kwa maana wa Barbaig pamoja na Wamasai. Kwa tutakwenda kugusa zile jamii zote. Lengo letu ni kufikia zaidi ya wanafunzi 200 wasiokuwa na uwezo wa kupata vifaa vya shule kama vile kwa maana sketi kwa watoto wa kike, kaptura kwa watoto wa kiume, shati, sweta, soksi, viatu na begi na madaftari. Kwa hivyo vyote vikipatikana basi tutakwenda kuwasaidia. Lakini pia niseme tu ya kwamba ndugu zangu waandishi wa habari ya kwamba hii kampeni tutakwenda pia kukabidhi uniform tutakazozipata kwa wadau rasmi sasa tarehe 24 ambapo itakuwa ni siku ya elimu duniani. Kwa hiyo niwaombe wadau tujitahidi sana kuweza kujitokeza kutoa hizi uniform pamoja na misaada mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia.
Kwa majina naitwa Alfonsina Moses Andrew, ni mratibu wa kampeni yetu hii ya Mlinde Asome. Tunashukuru sana, tumshukuru mkuu wa wilaya, tunashukuru media zote kwa kuweza kutoa mchango wenu, kwa sababu tunaweza kuwafikia wananchi ambao ndio nyinyi mnaotusikiliza sasa hivi, na tulikuwa tunaomba kwa namna moja ama nyingine muweze kuitikia wito huu na kutoa mchango kuweza kuwafikia wanafunzi wetu hawa ambao hawajiwezi, hasa hasa katika ambao wanaishi katika mazingira magumu ya vijijini. Wengi wao wana changamoto nyingi ikiwemo sare za shule, ada, chakula, malazi, mavazi. Vyote hivi huwa ni vikwazo vikubwa sana kwa wao kutimiza ndoto yao ya kukamilisha elimu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sisi kampeni yetu hii imegusa kuwasaidia wanafunzi hawa waweze kutimiza ndoto zao kwa kutokuondolea hizi changamoto zinazowafanya washindwe kukamilisha ndoto zao kama kwenda shule. Tunatoa uniform pamoja na madaftari, na kwa kila mwanafunzi mmoja tumeweka bajeti ya shilingi 25,000 ambayo hiyo bajeti ina cover sweta, shati, sketi kwa watoto wa kike, kaptula kwa watoto wa kiume, pamoja na soksi, madaftari, kalamu. Hivyo mchango wako 25,000 ni mkubwa sana. Kwako wewe unaweza kaona kama 25,000 haina kazi, lakini inaweza kubadilisha maisha ya mwanafunzi ambaye yuko huko kijijini anashindwa kufikia ndoto zake. Asanteni sana, na yeyote anaweza kuchangia kwa kufikisha mchango wake kwa ofisi ya mkuu wa wilaya Babati mjini, au unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zilizotolewa au kwa namba 0692 13 6889. Michango yako itafika kwa uaminifu mkubwa na uwazi mkubwa, na tunaweza tukachangia jamii yetu kwa maendeleo ya kesho. Asanteni.